Sofia Kesi alikuwa ametoa ile issue ya kumtafuta naibu msajili wa msajili wa vyama vya siasa ili tuweze kuongea naye.
Eh. Mm. Mm.
Yeah.
Wakati mimi hapa nakuacha, piga story na msajili kuweza kujua kwamba tumefikia wapi
Uh-huh.
Mm.
hususan kwenye jambo hili na tumeendaje.
Mm.
Sawa sawa. Mkuu, habari za asubuhi.
Jema tu.
Safi, hongereni kwa majukumu pia.
Asante sana.
Naam, tulikuwa tunaomba tu ufafanuzi wa namna ambavyo pengine mmefikia kuhusiana na ishu nzima ya hawa jamaa zetu au ndugu zetu ACT Wazalendo kuhusiana na ishu ya mgombea wao urais Luhaga Mpina. Pengine kuna room yoyote ambayo ipo, japokuwa kwamba jana zoezi limefungwa saa 10 jioni, kwamba nini ambacho kinaweza kikafanyika au uwezekano haupo wa Luhaga Mpina kuweza kugombea nafasi hiyo ya urais kupitia chama cha ACT Wazalendo. Hali ikoje mkuu?
Asante sana. Ni kwamba tume wameshafanya uteuzi jana
Mm.
wa wagombea, na nachoelewa mimi kwa mujibu wa sheria wakishafanya uteuzi ndio mwisho.
Mm.
Uteuzi haufanyiki mara mbili. Kwa hilo ndio nachoelewa.
Kwa maana hiyo mkuu, kwamba sasa possibility haipo kabisa.
Ndio sheria inaongea hivyo kwamba uteuzi unafanyika siku moja
Mm. Mm.
na umeshafanyika.
No. Mm. Sasa na hii ishu ya wao wa ACT Wazalendo kwenda mahakamani, pengine mna lipi la kuelezea umma na ACT kwa hali hiyo kwamba kama mahakama itakubali kwamba kweli kuna vitu ambavyo havikukaa sawa, mna msimamo gani nyinyi kama ofisi ya msajili?
Katiba yetu inasema kwamba kila mtu ana haki ya kwenda mahakamani kutafuta haki, lakini haki wameipata kwa sababu kulikuwa na malalamiko ya mwanachama wao. Wanapenda Watanzania waelewe kwamba haya ni mambo ya ndani ya ACT wenyewe, wamelalamikiana wenyewe, mchakato wamefanya wenyewe, wanachama wao wakaona mambo hayako sawa, akawasilisha malalamiko. Kwa hiyo sio mambo yetu, ni mambo ya chama wenyewe, yametokea kwao, yameishia kwao. Kwa kama watakwenda mahakamani ni haki yao kwenda mahakamani, lakini maamuzi yaliyofanyika Mheshimiwa Msajili wa Vyama vya Siasa ni maamuzi sahihi, yamefanyika kwa mujibu wa sheria, na nadhani hata mwenyewe unaona maoni ya wananchi wengi wanaona kabisa hili swala liko sahihi kabisa.
Mm. Sasa sisi kwa jinsi mambo yalivyo, watu wengi wanategemea kuona namna ambavyo pengine ofisi ya msajili na ACT wanavyoweza kushirikiana kuhakikisha kwamba basi hali inakaa katika mstari ambao pengine ni wa kueleweka zaidi. Hili unaweza kulizungumziaje?
Msajili wa vyama vya siasa ni mlezi wa vyama vya siasa, pamoja na kwamba anasimamia sheria, lakini ana ile nafasi ya ulezi.
Mm.
Kwa ACT muda wote wanakaribishwa kwa msajili wa vyama vya siasa kwa ajili ya ufafanuzi, kuelewa nini namna hiyo. Kwa tunashirikiana vizuri wao kama chama cha siasa na msajili wa vyama vya siasa kama mlezi.
Na kwa mantiki hiyo ni kwamba ACT wanapeleka mgombea mwenza tu peke yake, na akishinda atatambulika kama nani?
Huwezi ukawa una mgombea mwenza peke yake, lazima uwe na mgombea rais ndio uwe na mgombea mwenza.
Aha. Kwa maana hiyo ni kwamba hata nafasi ya mgombea mwenza haipo.
Kwa hiyo una maana ukiwa huna mgombea rais una mgombea mwenza.
Aha. Kwa mantiki hiyo ni kwamba hata huyu mgombea mwenza hataruhusiwa kwenda katika kampeni.
Ina maana wao kwa mujibu wa sheria hawana mgombea rais, hawana mgombea mwenza.
Mm. Na okay.
Watakuwa na wagombea ubunge na wagombea udiwani katika uchaguzi mkuu mwaka huu.
Na hiyo ni rasmi.
Ni lazima kwa sababu jana uchaguzi ndio umefanyika na mgombea wao ndio hivyo kwamba hakukidhi matakwa ya sheria katika ule mchakato ndani ya chama chao.
Mm.
Kwa ni wao wenyewe walikosea, walipaswa walione hilo, katiba yao wanaijua, sheria wanazifahamu, ila makosa yanatokea.
Mm. Mm.
Unajua tena kwenye michakato ya kisiasa hii wao wenyewe hesabu zao vizuri.
Basi kaka Sisti, tukushukuru sana kwa ushirikiano wako
Asante sana,
na kazi njema, asubuhi njema.
nakushukuru sana.
Naam, basi ndivyo ambavyo tumemsikia naibu msajili wa vyama vya siasa Sisty Nyahoza akizungumza hapa na PJ kuelezea hali ilivyo, na amekwisha kutoa msimamo jinsi ulivyo, lakini pia amesema room iko wazi ya kuwasikiliza, kuwashauri, lakini ndio kama hivyo tata.
Yeah. Na kuna kitu ambacho nashukuru kwa ufafanuzi wake, tulikuwa kidogo tuna mashaka nacho kwamba kwa sababu mgombea wa urais ameshindwa kukizi vigezo na tume ikatoa msimamo wake, sasa wao walikuwa tayari kama chama na mgombea mwenza.
Kilikuwa kinaulizwa sana. Yeah. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Sasa tukawa tunajiuliza mgombea mwenza anakwenda kwenye kampeni.
Mm.
Sasa uzuri kaka yetu Sisty Nyahoza ametuwekea wazi naibu msajili kwamba haiwezekani, kama hauna mgombea wa urais automatically mgombea mwenza naye pia hana nafasi.
Kwamba haiwezekani. Hana nafasi.
Yeah.
Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanajiuliza maswali mengi ndio hayo, tumeweza kusikia wakili msomi Peter Madeleka alizungumza, lakini pia tumemsikia naibu msajili wa vyama vya siasa Sisty Nyahoza naye akitolea ufafanuzi wa jambo hilo, jinsi ambavyo lilivyo. Sisi hatuna la kuongeza kwa sababu hayo ndio yaliyozungumzwa.
Sawa sawa. Kuna labda cha kuongeza kwenye masuala haya yakipo, isipokuwa tu kuna cha kuongeza hapa nimekiona.
Okay.
Ndugu yangu Ezra Kaya kama nikumbusha, kuna jamaa mmoja wakati huyu dada Eliza yeye amekula nauli ya watu.
Amekula nauli.
Kuna mshikaji mmoja yeye amefungwa gerezani kwa kuigiza kafa ili aende kwa mchepuko wake. Shughuli dunia na mambo hii.
Sheria naye itamhusu.
Jamaa kajuzishia kifo.
Kwa angeenda moja kwa moja ndio kwamba
Bora hata useme uzushe ugonjwa.
lakini kufa hiyo ni kiboko kabisa.
Kuna watu wamedata.
Haya, kwako Ezra Kahaya.